Ya juu. Amen. Usishindanie nafasi ya juu, usishindane, mwachie Roho Mtakatifu. Makofi kwa Yesu. Nafasi ya juu katika mwili kwenye hii madhabahu ni nani? Katika mwili ni nani? Katika mwili ni mchungaji. Unajua mchungaji ameshaipancha amepeleka kwa Roho Mtakatifu, iko sahihi. Ameikataa, amepeleka kule sijui iko sahihi, lakini pia na waliosema ni mchungaji wako sahihi. Kuna neno nataka niseme hivi. Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji ni mkuu kuliko Roho Mtakatifu ndani ya mzee wa kanisa. Roho Mtakatifu ndani ya askofu ni mkuu kuliko Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji. Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji ni mkuu kuliko Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Yaani hata muumini hapo ugalegale upindike mpaka kule na urudi mpaka huko, hauwezi kuwa juu ya mchungaji. Nafasi ya juu ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu amemweka yeye amtakaye, na yeye amtakaye tayari amesharudisha nafasi, ameshatoa hiyo pasi kule juu. Yaani hapa tumegonga pale na yeye pale pale akairudisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usifikiri kwamba utatoka huko na karama yako ukafikiri utakuwa zaidi ya mchungaji. Never on earth. Haitawezekana kwenye madhabahu. Hata kama utanena kwa lugha kuliko watu wote humu ndani, bado Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji ni mkuu kuliko wewe.
Amina.
Akikwambia panga viti, kapange viti, fagia, kafagie. Makofi kwa Yesu. Usije ukanena kwa lugha ukataka kuwa juu ya mchungaji. Sasa mchungaji, hata wanene vipi, hata wagalegale, Roho Mtakatifu atakayenena juu yao, atakayewagaragaza hawezi kuwa zaidi ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako.
Amina.
Maana vijana akishaanza kunguruma anakuwa na sauti fulani kama zito kama hapa ni sauti huyu. Hata mimi simwezi. Akishemka wewe, mimi nikihubiri kama anavyohubiri yeye, ibada moja tu sauti kwisha habari yake. Lakini mzee anasukuma mkutano mzima na bado anakunywa na soda ya baridi. Hata kama unaunguruma, yaani ukiunguruma mpaka spika zinapiga shoti, bado Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji na mama mchungaji yuko juu zaidi ya Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Makofi kwa Yesu Kristo. Mjue nahubiri mbele ya askofu hapa, nikikosea tu mtakalishwa kitakatifu, niseme hivyo. Lazima nitaambiwa nahubiri hivi nimejiachia kwa sababu natembea kwenye neno, najua nikikosea nitaambiwa baadaye. Hiyo ni muhimu sana. Halafu Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujifunza?
Amina.
Twende kwa mhubiri wa kwanza sasa. Katika Agano Jipya tumeangalia Musa. Katika Agano la Kale alianza mwanadamu Musa kuhubiri habari za kumtaja Roho Mtakatifu. Katika Agano Jipya akaanza mtumishi mwingine, Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Ningepata msomaji wa huko chini ingekuwa nzuri. Basi nitasoma. Inasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakunywa divai wala hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Huyu alikuwa malaika Gabrieli Alipomtokea Zakaria alipokuwa wapi? Hekaluni. Mjumbe wa kwanza kwenye Agano Jipya anayesema habari za Roho Mtakatifu ni malaika Gabrieli, na mara ya kwanza alisema akiwa hekaluni akiwa na Zakaria patakatifu, akamtaja Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kwenye Agano Jipya. Twende kwenye mstari wa 35, Luka hiyo hiyo, Luka hiyo hiyo 1:35, anasema malaika akajibu akamwambia. Sasa hapa malaika anamwambia Mariam, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, kitakatifu, mwana wa Mungu. Mhubiri wa kwanza wa Roho Mtakatifu wa Agano Jipya ni malaika Gabriel. Anamwambia Zakaria na anamwambia Mariam. Anazungumza habari ya Roho Mtakatifu kuwa wapi? Juu. Ikiwa Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Yesu, basi sisi sote lazima tumpe nafasi ya juu. Hakuna aliye zaidi ya Yesu, hakuna aliye zaidi ya neno. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Popote Roho Mtakatifu alipotajwa na wajumbe ambao tumewasoma, Musa alimtaja Roho Mtakatifu katika wakati wa uumbaji wa ulimwengu, palikuwa tupu. Sawa? Tukirudi kwenye Mwanzo, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, nalo giza, lakini Roho Mtakatifu alikuwa. Hapa sio patupu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima aje.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Na Roho Mtakatifu alitamkwa wakati wa uumbaji. Kwa maana nyingine, hata hapa Mariam hata Zekaria anaambiwa habari ya Roho Mtakatifu wakati Elizabeth ambaye ni mke wa Zakaria hana mtoto, ni tasa. Mariam anaambiwa habari za Roho Mtakatifu wakati ambapo ni bikira na hana mimba. Roho Mtakatifu anatajwa. Injili ya Roho Mtakatifu imeunganishwa na uumbaji. Alitajwa wakati wa uumbaji wa ulimwengu, anatajwa tena wakati wa uumbaji, Elizabeth kupokea mimba na utasa kuondoka tumboni mwake. Anatajwa kwa Mariam kukiunganishwa na kumzaa Yesu kimiujiza. Kwa maana hiyo basi, semina hii kwa somo hili la Roho Mtakatifu, bila mashaka ninatangaza ya kwamba ni majira ambayo jambo jipya linaenda kuumbika kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Maana nyakati zote Roho Mtakatifu alipotamkwa, alipohubiriwa, jambo jipya likazaliwa. Na nikwambie hivi, Ishara hii hapa ya madhabahuni. Mtumishi wa Mungu Pastor Greyson, Bwana amekuamini. Jambo jipya linakwenda kuzaliwa. Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Askofu kesho kuwekea mikono. Mimi sitaweza, maana askofu mkubwa sana ameshakuwekea mikono. Jambo jipya linakwenda kuzaliwa. Sio vile Bwana haangalii, anasema nchi ilikuwa utupu, giza, without form. Roho Mtakatifu anashuka. Hapa tukiangalia hamna sakafu, sijui hamna tiles, hamna nini. Hapa ndipo Bwana amepachagua. Sio kwa sababu kwamba unafanya kazi na mama anafanya kazi, hapana. Kwa sababu ya moyo, kwa sababu umeamua kumpa Bwana nafasi yake ya juu. Ninaposema mchungaji Greyson ni pamoja na mama, kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Huwezi kutembea bila mbavu. Bwana aliweka mbavu hapa kwa sababu mbavu zinalinda moyo, si ndio? Kwa sababu moyo wako haushindani na Bwana wala hautamani kushindana naye. Kitazaliwa kitu hapa, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Huduma, ninatamka huduma takatifu, miujiza mitakatifu, baraka takatifu. Sio ile miujiza kutengenezwa wanayotengeneza kule na kwenye matelevisheni, hapana. Miujiza mitakatifu. Na hii hapa madhabahuni ndio ishara. Hii siku ilipangwa ukupanga wewe, hakuna aliyepanga hii siku. Hii ni ishara tu ndogo kwamba Bwana amewafanya wewe pamoja na mama kupitia madhabahu mtaunganisha watu. Kupitia hii madhabahu migogoro iliyoshindikana, magomvi sugu, tabu zilizoshindikana, nayo itaitwa madhabahu ya upatanisho mtakatifu. Watu wataingia mahali hapo na magomvi na machuki ya familia na koo na kabila. Wakiingia wakikaa hapa, Bwana ataingilia kati na kuwapatanisha. Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Bwana anakwenda kuyatenda hayo kwa sababu ya moyo wa kutokushindana naye, kumpa nafasi yake ya juu. Bwana anakwenda kuyatenda hayo. Vitazaliwa vitu vitakatifu, vitazaliwa vitu vikubwa mahali hapa kwa sababu ya unyenyekevu.
Na kumwachia Bwana akae kwenye nafasi yake, na wewe ubaki kama kuwa abiria, msaidizi wa dereva, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen. Sasa anaitwa Malaika Gabriel, inamalizia. Malaika Gabriel ndiye aliyesema Roho Mtakatifu, akampa jina Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Utakatifu maana yake ni usafi wa moyo. Sema usafi wa moyo.
Usafi wa moyo.
Usafi wa moyo ndio maana ya mtakatifu.
Usafi wa moyo.
Sema mtakatifu.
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 Yaani Roho Mtakatifu amekuwa ni msafi rohoni mpaka usafi limekuwa sehemu ya jina lake. Yaani kama ni kuokoka, ameokoka mpaka wokovu umekuwa sehemu ya jina yake, anaitwa Mlokole Gabriel. Yaani anaitwa Roho. Mbinguni wote ni watakatifu. Malaika Mikaeli ni mtakatifu, Malaika Gabriel ni mtakatifu, makerubi ni watakatifu, maserafi ni watakatifu, lakini huyu ameitwa mtakatifu, limekuwa jina lake. Kwa nini? Viwango vyake vya utakatifu ni wa viwango vya patakatifu papa. Yaani amekuwa msafi mpaka usafi umekuwa sehemu ya jina lake. Amesoma mpaka amesoma, kabla jina lake halijatajwa wanaweza kusema Dr. Nicodemus.
Amina.
Yaani mtu anasoma mpaka akimaliza kusoma anaanza kuitwa mheshimiwa fulani. Maana ni kwamba ameunganishwa, amesoma mpaka amekuwa kisomo. Kasomea ufundi mpaka anaitwa fundi, Fundi John. Sasa Roho Mtakatifu ni msafi mpaka usafi umekuwa sehemu ya jina lake. Sasa nikupe mfano. Kuna watu tunawafahamu ni wasafi, sio?
Amina.
Kuna watu tunawafahamu ni wasafi, eh? Yaani mtu hata akiingia kanisani, kabla hajakaa kwenye kiti, akifika tu ameingia, anaanza kufanya hivi. Akimaliza ndo anafanya nini? Kwa nini? Usafi. Akija nyumbani kwako, ukichukua glasi ya maji ukimpa, anaanza kuiangalia kwanza. Kama hajaridhika anatoa na nini? Alafu ndio anakinga nini? Maji. Ukimletea chakula na kijiko, anaenda anachukua kwanza kijiko, anaanza kukiangalia na sahani. Wapo hawapo? Ukienda kumtembelea, ukiingia tu mlangoni, unasema, viatu weka pale. Na wewe mwenyewe kwanza kabla hujaambiwa, ukiingia nyumba ya msafi, ukiingia tu pale, ukiangalia tu mwenyewe, kinachofuata unaenda chini, unafungua kamba moja moja. Haleluya! Bwana tusaidie kulielewa neno lake na kulitendea kazi. Kwa hiyo huyu tuliyesema ni Roho, tangu tumeanza kujifunza anasikia, tangu tumeanza kusema habari zake anaona. Tumemwambia aje wapi hapa? Yeye ni msafi wa moyo, yaani ni msafi kuliko wasafi wote duniani. Akiingia kwenye kiti cha moyo wako, lazima kwanza afanye hivi kwanza, ndio afanyeje? Akae. Ili akae, lazima kiti kiwe safi. Ili aingie ndani anywe maji, anasema karibu ukae ule pamoja nami, nami nile pamoja nawe. Zingatia nini? Aje ili tule naye, naye ale na mimi. Zingatia nini? Usafi.
Roho Mtakatifu yeye anapokuja haji kusamehe dhambi. Yaani nimetoa mfano, watu wakiingia nyumbani, akiona mahali anafuta mwenyewe, anajifutia, si ndio? Anajifutia kiti ndio anakaa, si ndio? Tunayafahamu haya. Roho Mtakatifu yaani kufuta kiti ndio kama kusamehe dhambi au kusafisha dhambi. Roho Mtakatifu yeye hasamehi dhambi. Akija akiangalia kiti kichafu, hakai. Anatoka. Anaondoka. Aliyekuja kufuta viti ili Roho Mtakatifu aje akae, alikuja Pasaka. Haleluya! Alikuja Pasaka, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka ili afute viti. Pentekoste inakuja, maana huyu wa Pentekoste akikuta uchafu hakai. Haleluya! Ndio maana kabla hajaja anatuma watu, mkanitengenezee njia. Na anayesafisha sasa, nikasema utakatifu ni usafi wa moyo. Roho Mtakatifu haji kusafisha moyo. Anayesafisha moyo ni Yesu Kristo. Na kinachotakasa moyo ni damu ya Yesu. Unamtaka msafi kuliko wasafi wote aje? Akija atapata kiti cha kukaa. Sisi tunakalia viti hivi vya plastiki. Yeye anakaa kwenye nyumba isiyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Hata kwenye sofa ile pale akija hakai. Akija hatakaa kwenye sofa kama hivi, hapana. Kiti anachokaa akija ni moyo wa mtu. Ni moyo wa mtu. Ni moyo wa mtu. Kwa hiyo ili akija akae lazima pawe safi. Na nikasema haji yeye kusafisha, haji kusafisha kiti. Kazi ya kusafisha kiti ni kazi yako. Na kinachosafisha moyo ili yeye aje akae ni damu ya Yesu. Mfalme wa Sayuni, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwa hiyo tunamtaka msafi kuliko wasafi wote aje, si ndio? Haya, tujisafishe sasa. Sema damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unitakase, unisafishe. Na mimi ngoja nipige magoti yangu hapa. Sema Bwana Yesu, ninaomba damu yako initakase, inisafishe mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, ili kwamba Roho Mtakatifu, yeye aliye mtakatifu, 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 msafi sana, aliye juu, aliye mbinguni, aje akae. Mhubiri amesema yeye akija haji kusafisha, anakuja mahali ambapo pameshasafishwa. Nami ninaomba damu ya Yesu initakase, niwe safi, ili kwamba Roho Mtakatifu aje nisafishe, nitakase, nisamehe, nifanye kuwa safi moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu. Ninataka Roho Mtakatifu aje kwangu, akija akae, afanye makao ndani yangu, nitembee naye kila ninapokuwa nyumbani, kazini, masomoni, kwenye biashara, niwe naye. Ninaomba damu ya Yesu nitakase, nisafishe, nisafishe.
Nisafishe, nisafishe, nisafishe. Mshukuru Mungu kwa dakika moja pale amesha damu inakutakasa. Asante Bwana Yesu kwa damu yako itakasayo. Tutakase Bwana, tunamhitaji Roho Mtakatifu aje kwetu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Tumejua kwamba wewe ukija huje kusafisha viti, hapana. Huje kujisafishia viti, hapana. Unakuja kukalia kiti kilichosafishwa, na tumejua kwamba mioyo yetu ndiyo kiti chako, mioyo yetu ndiyo kiti chako, ndiyo hekalu lako, ndiyo mahali unapoweka makao. Tunasafisha mahekalu yetu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu njoo tutakase, damu ya Yesu itusafishe. Takasa madhabahu hii,